Habari na karibu sana kwenye kipindi chetu maalum ambapo leo hii tuko Chuo Kikuu cha Dodoma na hiki kipindi maalum kinaletwa kwako na UDOM mahususi kwa ajili ya kuangalia miradi iliyotangazwa hivi karibuni ya ubia ambayo Chuo Kikuu cha Dodoma imetangaza kutafuta wawekezaji. Ni wazi tulitoa matangazo, lakini je, matangazo yale yalisheheni taarifa za kukutosheleza kuweza kuijua vizuri miradi ambayo inatangazwa? Lakini swala la kujiuliza, kwa nini Chuo Kikuu cha Dodoma kimeamua kutangaza hiyo miradi ya ubia? Je, ni jambo la kawaida? Na nini uhusiano wa Chuo Kikuu cha Dodoma na uwekezaji wa miradi mikubwa kama hoteli ya nyota 5 na kadhalika? Hayo maswali na majibu ya maswali yote hayo utayapata kwenye kipindi hiki maalum, kwa maana ya kuongeza uelewa na kuwasaidia wanaotaka kuwekeza waweze kufanya maamuzi yaliyo ya stahiki. Basi niko naye makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Dodoma ambaye anatambulika kwa jina la Profesa Lughano Kusiluka. Profesa, karibu sana kwenye kipindi chetu.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Ndio. Profesa, tuanze kwanza. Tumeona kwamba hivi karibuni Chuo Kikuu cha Dodoma kimetoa matangazo na ukiangalia haraka haraka ni miradi takriban 9 hivi inakwenda. Labda tuanze kwa kujua ni miradi ipi ambayo Chuo Kikuu cha Dodoma imeitangaza na imefikiria nini mpaka kuja na hilo wazo la kuwa na miradi hiyo 9. Karibu Prof.
Asante. Kwanza kabla sijazungumza habari ya miradi, nichukue nafasi hii kuwapongeza sana Watanzania kwa kuanzisha Chuo Kikuu cha Dodoma.
Ndio.
Huu ni uwekezaji mkubwa sana ambao umefanywa na Watanzania wenyewe, na ninasema na Watanzania wenyewe tena wote ni kwa sababu mawazo yao yalitafsiriwa na viongozi waliowachagua wakaamua kuanzisha chuo kikubwa chenye eneo kubwa sana. Na nilikuwa naangalia kwenye mtandao, actually hiki ni chuo ambacho kina eneo kubwa katika Afrika, ni chuo cha tano, vingine viko Nigeria. Sasa maono yao ni makubwa kwa sababu walikuwa wanajua ili uwe na chuo kikubwa ambacho watu watajifunza, uwekezaji utafanyika, ni lazima uwe na eneo kubwa. Kwa hiyo eneo ambalo limetengwa kwa ajili ya Chuo Kikuu cha Dodoma, eka 6,000 sio haba, ni nyingi sana. Na kwa sababu hiyo tumeona ni muhimu kuitumia ardhi iliyopo Chuo Kikuu cha Dodoma kwa ajili ya uwekezaji wa aina mbalimbali. Na kwa hiyo tumetayarisha maandiko ya miradi 9 ambayo tunahitaji wabia kutoka sekta binafsi tufanye kazi nao, sisi tukiwa kama chuo kikuu cha umma, kwa hiyo ni sekta ya umma, ili tuweze kutumia rasilimali tulizonazo kwa ajili ya kuboresha chuo chenyewe, lakini kuongeza mapato na kuongeza kazi kwa ajili ya wananchi ambao wanaishi karibu na chuo na hata Dodoma na Tanzania nzima. Lakini pia sisi kama chuo kikuu tunafundisha watu ambao watahitaji kutoka wakafanye kazi. Kwa hiyo tunadhani hii miradi, pamoja na kwamba tunatafuta fedha, tunataka kuongeza mapato ya chuo, ni sehemu ya kufundishia vijana wetu kwa masuala ya maeneo mbalimbali ambayo wanatakiwa wawe. Sasa niseme kuhusu miradi yenyewe. Na kwenye magazeti tumetangaza miradi 9, nihitaje miradi hiyo. Tuna mradi wa kwanza ambao ni wa hoteli ya nyota 5 pamoja na viwanja vya mchezo wa golf. Tuna mradi wa maduka makubwa shopping mall. Tuna mradi wa jengo la sanaa na ubunifu Creative Arts and Design Center. Tuna mradi wa kituo cha mikutano ya kimataifa, manake Convention Center, tunaita Chimwaga International Convention Center kwa sababu ukifika Chuo Kikuu cha Dodoma, jengo la kwanza kubwa utakaloliona linaitwa Chimwaga, na kuna historia ndefu. Tulidhani historia yetu nayo ionekane kupitia miradi hii. Tuna mradi wa kongani ya viwanda katika eneo hili kubwa, tunaweza tukawekeza kwenye viwanda vya aina mbalimbali. Na sasa hivi sera ya kitaifa ya uwekezaji pia inahamasisha sana uwekezaji kwenye viwanda. Kwa hiyo tunadhani kwamba ni eneo ambalo kwa kweli lina fursa nyingi za uwekezaji, na katika hiyo kongani ya viwanda tunazungumza habari ya Nishati jadilifu. Tunataka kuanzisha pia kituo cha ubunifu, lakini zaidi zaidi pia uwekezaji kwenye maeneo ya vifaa tiba, madawa. Sasa hivi nchi yetu kwa kweli tunatumia hela nyingi sana kuagiza madawa. Tunaagiza vifaa tiba kutoka nchi nyingi, lakini Tanzania pia ina faida ya kwamba ina wasomi wengi tu ambao wamesomea maeneo haya, na sisi Chuo Kikuu cha Dodoma tunafundisha fani za afya, fani za famasia, uuguzi. Maana yake ni kwamba hata hapa ndani tuna wataalamu katika maeneo hayo. Lakini tunataka kuanzisha kituo cha bioteknolojia, lakini pia unajua tunaelekea kwenye mapinduzi ya viwanda ya tano, na huko kuna teknolojia nyingi sana, kwa mfano vituo vya ubunifu vya masuala ya tehama, lakini wanazungumza habari ya robotics, na tunadhani kwamba na serikali tayari imeshaonyesha nia ya kutumia teknolojia ya satellite. Tunadhani kwamba kama chuo kikuu tuna mainjinia hapa, tuna wataalamu wa maeneo mengi, tunadhani miradi ya namna hii ikiwekezwa hapa, watu wakaanzisha viwanda vya namna hii, kwanza watapata fedha, kwa sababu mtu atawekeza kwa ajili ya kutafuta fedha, lakini pia na sisi kwa namna fulani wanataaluma wetu watapata fursa ya kushiriki katika maendeleo ya mambo ya kisasa zaidi kama haya tunazungumza. Lakini tunataka kuwekeza kwenye viradi vya viwanda na viwanja kwa ajili ya michezo. Eneo hili ni kubwa, na kwa kweli sekta ya michezo ni kati ya sekta ambazo zinakwenda kwa kasi sana sehemu zingine. Sisi kama Tanzania uwekezaji haujawa mkubwa sana. Viwanja vikubwa vilivyopo vingi ni vya serikali na vichache sana vimejengwa na sekta binafsi. Lakini ukienda sehemu nyingi duniani viwanja vikubwa vingi na timu kubwa pia ni za sekta binafsi. Kwa hiyo tunadhani tunaona Watanzania wanashiriki vizuri kwenye michezo na wanashinda, lakini lazima tukubali kwamba tunahitaji kuwa na mahali pa kufundishia michezo. Kwa hiyo wawekezaji kwenye maeneo ya viwanja vya michezo, tuna maeneo makubwa ya kutosha hapa, wanaweza wakaja wakawekeza. Pili, tunaona jinsi jiji la Dodoma linavyokuwa kwa kasi. Lakini tatu, sasa hivi ukisema unatafuta shopping mall kubwa haipo. Na ili eneo la Chuo Kikuu cha Dodoma na maeneo yanayozunguka ni maeneo ambayo unaona wako watu wengi wengi sana. Kwa hiyo tunadhani kwamba Dodoma kama jiji linahitaji shopping mall kubwa na mahali ambapo watu watapumzika, watakuwa na parking kubwa. Kwa hiyo tunadhani, alafu tuko mlimani, hali ya hewa ni nzuri. Kwa hiyo vyote hivi kwa kweli tumeviona kama ni mtaji kwetu, na hatuwezi kukaa na mali kama ardhi kwa miaka mingi, huku tunatafuta mapato, huku tunatafuta fedha, alafu na ardhi imekaa tu. Na niseme kwamba pamoja na kwamba duniani kote vyuo vikuu vinaendeshwa kwa kutumia ada ya wanafunzi, lakini ukisoma historia ya vyuo ambavyo vinasifika sana vimefanya vya uwekezaji na hasa kwa kutumia mtaji kutoka sekta ya binafsi, kwa sababu huko ziko hela. Na ukiangalia sera yetu ya miradi ya ubia kati ya sekta ya umma na sekta binafsi, lengo lake kubwa ilikuwa ni kuvutia mtaji kutoka sekta ya binafsi ili uje ushirikiane, uungane na mtaji ulioko serikalini kwa ajili ya uwekezaji. Lakini pia lengo lilikuwa ni kuhakikisha kwamba huduma zinazotolewa kwa jamii iliyoko chuoni na katika maeneo yanayozunguka pia zinakuwa nzuri. Tukiri kwamba wenzetu kwenye sekta binafsi kwenye swala la huduma wako vizuri zaidi kuliko sekta ya umma, na nadhani tumeliona hilo, tunadhani kwamba tushiriki kwenye uwekezaji wa namna hiyo. Chuo kikubwa kama hiki kinahitaji kuwa tajiri pia, na sisi uwekezaji wetu huu tunadhani utatusaidia kupata fedha ili tuweze kuendelea kutayarisha program nzuri, kuboresha maisha ya wafanyakazi wetu, kuongeza ajira kwa jumuiya na jamii inayokaa jirani, lakini wanafunzi wetu wanapotoka hapa wawe kwa kweli wamebobea katika maeneo mengi, na hasa ukizingatia kwamba tuna program nyingi sana.
Nashukuru Profesa. Sasa hebu tuangalie suala lingine Prof, kwamba miradi 9 si mchezo, na inaweza kusema ni taasisi ya kwanza Inakuja na miradi 9 yote ya ubia kwa mara moja. Ni wazi kutakuwa na upembuzi yakinifu ambao ulifanyika. Labda tufahamu katika, utudokeze kwa uchache kwamba katika kufanya upembuzi yakinifu ni kitu gani au factors gani zilichochea au zilichangia chuo kikaja na miradi hii ikaamua kuja na hoteli ya nyota 5, gofu, tukasema labda mall na kadhalika, na isiwe area, eneo lingine.
Tulianza kwa mazungumzo ndani ya chuo kwamba jamani, tufanye nini ili angalau tujiweke kwenye nafasi kwamba tuanze uwekezaji sasa na huko baadaye chuo kiwe na mapato mengi. Kwa hiyo tukawauliza wafanyakazi, wanataaluma na wasiokuwa na taaluma, wakawa na mawazo. Tukaunda timu ndogo ya kujaribu kuyachambua mawazo haya na yapi yanaonekana yanaweza kuwa na mvuto mkubwa kwa wawekezaji. Kwa hiyo mawazo yalikuja mengi, lakini haya yalionekana kwamba yana mvuto mkubwa. Na kwa hiyo tukadhani, kwa kuwa watu wengi wanadhani kwamba mawazo haya ni mazuri, na ile timu yetu ya wataalam tukaambia kwanza wakaandike mapendekezo ya mwanzo ili sisi kama management na wafanyakazi tuyaangalie, alafu tukiona yanaonekana yana mvuto zaidi, hayo ndio tuweke utaratibu wa kuanza kuandika maandiko yake ya upembuzi yakinifu. Na mimi ninawapongeza sana wafanyakazi wa Chuo Kikuu cha Dodoma, wanataaluma na wasio wanataaluma, kwa kweli kuja na mawazo haya makubwa. Miradi 9 sio haba. Na ni mingi, lakini ukiangalia hata mchakato wake, maana yake tumewekeza nguvu sana. Kwa sababu mchakato mpaka hapo tumeitangaza ulihitaji kwanza kuiainisha miradi, alafu kufanya pre-feasibility study, alafu baada hapo tuje tupeleke mapendekezo kwenye kamati zilizoko ndani ya chuo. Kuna kamati ya mipango na uwekezaji, wametoa maoni yao, wakati mwingine tumerudi tena kwenye site kuiboresha. Iliporidhika ile kamati, tukaipeleka kwenye baraza la chuo. Baraza la chuo nalo likaiangalia, baadaye likaona hizo dhana tulizoziweka zinaonekana ni nzuri, kwa hiyo likatupa kibali cha kuendelea sasa kutayarisha maandiko.
Mategemeo na matarajio yako ni yapi, na utekelezaji wa hii miradi mmeipa muda gani, kwa maana ya miaka, ndani ya muda gani iwe imeshatekelezwa?
Utekelezaji umetegemea na aina ya mradi, kwa sababu inategemea na aina ya uwekezaji. Kwa hiyo imekuwa na tofauti, kwa sababu lazima wale ambao wataonyesha nia watakuja, watauliza maswali mengi kuhusu uwezekano wa miradi hiyo kuleta faida, kwa sababu sekta binafsi huwa wajaribu mpaka akaamue kuwekeza, maanake ni kwamba na uhakika kwamba hapa tunaweza tukapata faida na mapato kwa kiasi gani. Kwa hiyo ina miaka ina tofauti, mingine miaka 20, 25. Kwa hiyo inategemea zaidi na aina na kiwango cha uwekezaji ambacho kitawekwa, kitakachofanywa na kwa kutegemea na mradi husika.
Na sasa Profesa, katika mazingira kama hayo, tunategemea wawekezaji wa ndani peke yake, tunategemea wawekezaji wa nje? Najua tumeweka tangazo ambalo linatazamiwa litafunguliwa, kwa maana ya tenda zitafunguliwa tarehe 15 Disemba.
Ndio.
Lakini mtu anajiuliza, je, mimi nina sifa ya kuomba? Pengine hakubahatika kuona lile tangazo au hakupata mtu wa kumdadavulia akaelewa vizuri lile tangazo lina nia gani. Kwa hivyo labda nikupe fursa Profesa, nani hasa wana sifa ya kuomba kwenye hii miradi?
Wale wote wenye mtaji wa kuwekeza kwenye mradi wowote ambao tumetangaza kati ya hii 9 wanakaribishwa. Wawe ni wawekezaji wa ndani, wawe ni wawekezaji wa nje, wanakaribishwa. Tumetoa tangazo hili na tumekuwa tukiulizwa na watu mbalimbali kutoka nje na ndani ya nchi kwamba mradi huu ukoje, na tuna namba zile ambazo tumeziweka na taarifa ambazo tumeziweka. Wakileta maoni au wakiuliza tunawajibu. Kwa hiyo kuna kipindi sasa hivi kama unajua, kuna kipindi cha TBC kinaitwa Wekeza Tanzania.
Yes.
Na mimi huwa nakifuatilia sana ile kipindi na nakipenda sana. Sasa kwa sababu Chuo Kikuu cha Dodoma kiko hapa Dodoma ambayo ni Tanzania, mimi nina Niwe na ujasiri wa kusema wekeza UDOM, utakuwa umewekeza Tanzania. Hii ndio hoja yangu ya msingi. Kwa hiyo nina imani kwamba wawekezaji wa aina yote, lakini ningefurahi sana pia Watanzania wenye mitaji wanaopenda kuwekeza, tuanze kuwekeza kwanza Tanzania. Hii ni nchi yetu, hatuwezi kuendelea kwa kuwekeza nje. Na bila kutaja majina, tunajua tuna wafanyabiashara wakubwa katika nchi hii ambao tunajua wamewekeza nje ya nchi, lakini sisi tunatamani kwamba wawekeze hapa. Wakiwekeza hapa, Watanzania watapata kazi na fursa, kwanza kwa kuanza kujenga hiyo miradi. Lakini pia Tanzania sasa hivi na wasomi wengi, vijana wetu wanamaliza na ni wazuri kutoka vyuo mbalimbali, wanaweza kufanya kazi kwenye miradi hii. Lakini kuna watu watapata ajira, na wakipata ajira Watanzania, maanake familia nyingi za Kitanzania zitapata faida na maisha yao yatakuwa bora, wawe ni wa hapa Dodoma au sehemu zingine zozote. Kwa hiyo ninatamani tukisema wekeza Tanzania, wekeza UDOM, wekeza Dodoma, tuwaone Watanzania wenye fedha zao wanawekeza hapa, kwa sababu kusema ule ukweli, kwa Watanzania nchi yao ya ahadi ni Tanzania. Hakuna nchi nyingine ya ahadi kwa ajili ya Watanzania kama wakiwekeza hapa Dodoma. Na Watanzania wa kuwekeza wapo, mbona tunawaona? Labda walikuwa wajui kwamba hapa tuna eneo kubwa la kiasi hicho, lakini tunazungumza habari ya mji unaokua kwa kasi, jiji linalokuwa kwa kasi, na huduma hizo zinawezekana. Hapa sasa hivi tuko Dodoma, hakuna mahali kwenye hoteli ya nyota 5, hakuna mahali kwenye uwanja. Najua kuna uwanja wa gofu JWZ, lakini hapa mjini hakuna, na watu wako hapa mjini. Lakini unajua ukiwa na maeneo haya, na tumetenga eneo karibu na ile jengo la Chimwaga, miradi yetu mingi itakuwa kule.
Asante Prof, niulize swali moja. Kwa kutumia ubobevu wako, ujuzi na utaalamu wako, lakini pia kama mkuu wa taasisi, ni vitu gani ambavyo unaviona kwako ni vya kujivunia ambavyo vinakufanya leo unaweza ukatoa ushawishi kwamba wawekezaji wa kuamini waje wawekeze UDOM?
Ardhi ndio rasilimali namba moja. Sijaona viwanda vingi vikubwa vikiwa vimejengwa hewani, vingi vimejengwa kwenye ardhi, na hiyo ndio mtaji wetu mkubwa. Na bado ninawashukuru sana viongozi wetu kwa kufikiria hilo, na chuo hiki kinaendelea kukua. Sasa hivi tuna wanafunzi zaidi ya 36,000, na hii ni rasilimali watu kubwa, na tunadhani kwamba pamoja na wafanyakazi ambao sasa hivi tuko takriban 1700, hawa si watu wachache, na ni watu ambao wamesoma, wanasoma, wana malengo. Sasa sisi tunasema haya malengo unayoyasomea, anza kujifunzia hapa. Na wewe ambaye umesoma, umekuja na shahada ya umahiri, uzamivu, fanya kazi hapa, toa ushauri hapa kwenye viwanda hivi. Tunatafuta consultancy, lakini humu tunapata consultancy, humu tutashiriki. Na hiyo ni namna ambayo inaleta ukaribu kati ya taasisi za elimu ya juu na sekta binafsi na viwanda, na ili watu waone sababu ya kupeleka watu wao kwenda kusoma, lakini wajivunie kwamba tunawekeza kwenye wasomi Tanzania kwa sababu wanaweza wakatumika katika kusaidia uwekezaji.
Profesa, mwekezaji yoyote anayewekeza anataka kupata faida, na faida hiyo apate ndani ya muda ambao anawekeza kwenye mradi ambao anakusudia kuwekeza. Sasa unamhakikishaje kwamba huyu mwekezaji atapata return on investment? Yaani kama chuo mnaliangaliaje na mnamsaidiaje ili apate motisha ya kuja kuwekeza kwenye miradi?
Nashukuru ndugu mtangazaji. Kwanza hata kabla hujafika kwenye level ya chuo, serikali yenyewe imekuwa ikiboresha sana mazingira na kuvutia wawekezaji. Kwa hiyo mazingira ya kisheria na ya kisera yanavutia na yako tayari kwa ajili ya wawekezaji kuja. Lakini hapa nimesema ni chuo kikuu, tuna wanafunzi, tuna wafanyakazi wenye ujuzi wa aina mbalimbali.
Sasa ukija kuwekeza hapa, manake ni kwamba hata hao utawatumia katika namna mbalimbali. Huhitaji kutafuta mshauri elekezi kutoka Marekani au Uingereza au hata China, wakati hapa tuna wasomi wengi wa kutosha. Kama wameweza kuandika miradi hii, manake wanajua wanachokifanya. Na hata wao wenyewe kwenye upembuzi yakinifu wa awali wameonyesha kwamba kwa kutumia hiki na hiki na hiki na hiki, wamepiga calculation. Tuna wataalamu wazuri kwa kweli, na wale watakaoonyesha nia kwa ajili ya kuwekeza hapa watakaa na wataalamu wetu, watauliza maswali yote na nina uhakika watayajibu yote. Kwa hiyo nina imani wataridhika kwamba tunahitaji. Lakini pia wako vijana wengi, watu wengi wanaweza kufanya kazi. Tumesema kuna vijana wengi wamesoma, hawana kazi, inategemea na aina ya uwekezaji ambao unataka kufanya. Lakini ukilinganisha gharama za kuajiri mtu aliyesoma kijana hapa Tanzania haiwezi kuwa sawa na ya Uingereza au Marekani. Kwa hiyo atakija Marekani kuwekeza huku atakuta kwamba angalau labor sio very expensive ukilinganisha na sehemu nyingine, na tunajua kwamba hilo ndilo lililoifanya China kupiga hatua kwa sehemu kubwa, kwa sababu mwanzoni kule gharama za wafanyakazi hazikuwa kubwa ukilinganisha na Ulaya, na ndio sababu Ulaya wengi walikwenda kule. Sasa Tanzania ina rasilimali nyingi, ina vivutio vingi, na kwa kuwa leba nayo inapatikana kwa wingi, nadhani hicho chenyewe tu ni kivutio kikubwa. Lakini pia serikali imefanya kazi kubwa sana ya uwekezaji. Kwa mfano, sasa hivi kwenda sehemu zozote za Tanzania ni rahisi, hata kama rasilimali za kiwanda unachokianzisha hapa hazipatikani hapa Dodoma, lakini inawezekana kuzipata sehemu nyingine yoyote. Utafika kwa lami, na sasa hivi tuna standard gauge railway, unafika kutoka Dar es Salaam kiurahisi. Kuna uwanja wa ndege, kuna uwanja wa kimataifa unakaribia kuisha wa Msalato. Kwa hiyo vivutio viko vingi.
Asante Profesa. Ni wazi katika upembuzi yakinifu lazima kulikuwa na kufanya tathmini ya risk, hatari ambazo zinaweza kutokea. Mko tayari kushare na wawekezaji ambao watakuja kulingana na upembuzi yakinifu ambao mmeufanya kwa ajili ya kuwasaidia kufanya maamuzi yaliyo sahihi?
Miradi tunaifanya ni ya ubia, kwa hiyo riski yoyote inatuhusu sisi, inawahusu wao.
Yes.
Kwa hiyo sisi tumefanya tathmini, na ndio sababu tukaja na maandiko ya miradi hii baada ya kuona riski sio kubwa au nyingi kuzidi uwezekano wa miradi hii kutoa faida. Na kwa sababu ni sisi wenyewe tumeitayarisha, tukishirikiana na wataalamu wengine wa ndani ya nchi wenye uzoefu mkubwa, wamefanya risk analysis za miradi mingi, wameridhika kwamba hii miradi risk zake sio kubwa. Kwa hiyo sambamba na hii miradi tulikuwa na mchakato wa kuanzisha kampuni tanzu ambayo imeshapata vibali vyote. Kwa hiyo serikali imeridhia, na tukipeleka kwenye baraza labda mwezi ujao tutakuwa tunajua. Na lengo letu lilikuwa ni kwamba tuwe na kampuni tanzu, mojawapo ya shughuli yake ni kutafuta miradi na kufacilitate utekelezaji wa miradi, na tunadhani kwamba hiyo nayo itatusaidia. Kampuni yetu tanzu jina lake ni Chimwaga UDOM Company Limited, na imetayarishwa na sisi wenyewe na wataalamu. Ukishaona vyombo vya kiserikali vimepitisha, ujue kwamba vimeridhika, kwa sababu serikali yetu nayo ina wataalamu wengi katika maeneo haya. Kwa hiyo tunadhani hiyo itatusaidia sana kusukuma hili eneo la uwekezaji ndani ya Chuo Kikuu cha Dodoma.
Asante sana. Tunamalizia kipindi chetu. Profesa, tumeongea mambo mengi sana katika kipindi chetu. Kwa hivyo kwa kuhitimisha, nikupe nafasi kwa sentensi moja kuweka msisitizo wa kile ambacho unaona ni cha mkazo au cha kutilia mkazo zaidi kulingana na mpango wa uwekezaji wa miradi ya ubia 9 kupitia Chuo Kikuu cha Dodoma. Karibu.
Wekeza UDOM, uwe umewekeza Tanzania.
Nakushukuru sana Profesa Lugano Kusiluka, makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Dodoma, kwa kipindi hiki maalum ambacho leo ni utangulizi tu, ambapo ameweza kueleza kwa ujumla dhima ya miradi yenyewe itakavyokuwa, tunategemea watu gani ambao watawekeza, tukiamini kwamba wewe ambao umekitazama hiki kipindi utakuwa balozi wetu mzuri wa kuambia wengine ambao wanatamani kufanya uwekezaji Tanzania kwamba hii ni fursa. Kwenye kipindi chetu kijacho tutakuwa na wataalam, na hapo tutakuwa penyewe pale site ambapo utaweza kuona eneo gani limetengwa kwa ajili ya mradi gani na kwa nini, na maelezo mengine zaidi ya kiufundi. Asante sana kwa kuwa nasi siku ya leo na kwaheri.